Kwenye taarifa zetu chambuzi na maelezo wa kina, naamini ya kwamba unanipokea kwa sauti ya juu ukiwa ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Nikualike tena nikakujuze taarifa kadha wa kadha za kimichezo ambazo tupo nazo ndani ya Sport Vibe moja kwa moja, na kubwa kuliko wakati vilabu vyetu hapa nchini Tanzania kila mmoja akihakikisha kwamba anaimarisha kikosi chake, anajenga kikosi chake kuelekea kwa msimu wa 2021-22, huku tukimwona Khalid Aucho, lakini pia tukimwona Mayele, wakati huo tukimwona Dickson Ambundo akitua ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini pia wakati huo tukimshuhudia mtu kama Peter Banda Bisho pamoja na Yusuf Mhilu, halikadhalika pia kwa upande wa Kibu Dennis akitokea ndani ya Mbeya City, pia naye amepigiwa upatu kweli kweli na kuweza kutua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, na mazungumzo yake yamekamilika kwa asilimia 96 mpaka sasa, na muda wowote tu anaweza akatambulishwa rasmi na kuwa miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Inaweza ikawa sio kesi kwa upande mwingine, ni kikusogezea taarifa ambayo inasumbua sana na inagusa vichwa vya habari mbalimbali za michezo hapa nyumbani na nje ya mipaka ya Tanzania, kwa sababu klabu ya Simba ipo katika mazungumzo ya kumsajili kiungo Rashid, raia wa Ghana, na ni kiungo mchezeshaji anayekipiga kwenye klabu ya Medeama FC inayoshiriki ligi ya Ghana. Anatajwa kuwa kwenye mipango ya mabosi hao kwa ajili ya kukamilisha usajili kwa msimu huu na kuimarisha kikosi kuelekea kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia halikadhalika pia kwenye ngarambe ya ligi kuu Tanzania bara. Sitaki niende mbali sana, nikwambie tu kwamba hivi karibuni kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wamesajiliwa na Yanga kama Jimmy Okonde ni mmoja kati ya wachezaji ambao walikuwa wamesajiliwa, lakini hakusaini mkataba. Mechi yake ile ya kwanza ambayo amecheza mpaka mechi ya mwisho ambayo amecheza kwenye mashindano ya CECAFA Cup 2021 ilikuwa ni mechi zake za majaribio, yani alikuwepo kwenye kupimwa, alikuwepo anatestiwa kuangaliwa kwamba je, anaweza akawa miongoni mwa wachezaji ambao wanahitajika na Dar es Salaam Young Africans ama itaenda kwaje. Kwa hiyo ni moja kati ya wachezaji ambao tayari sasa huenda Yanga akaachana nao mazima moja kwa moja na wakarudi huko ambako wao wenyewe walikuwa wanacheza mwanzoni kabla hawajaja ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo huku na kwenyewe Simba ikiimarisha kasi, lakini pia ikihakikisha kwamba maskauti wake wanafanya kazi ya ziada kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji wazuri wenye mentality ya maana, lakini pia sio ili mradi tu wachezaji, tuwapate wachezaji ambao sio wachezaji wa kwenye makaratasi, kuangalia wachezaji ambao wanafanya vizuri kwenye pitch. Mchezaji Rashid alizaliwa Novemba 21, 1995 kwenye jiji la HR. Anatajwa kuwa ndiye kiungo bora chipukizi kwa sasa kwenye nchi ya Ghana. Anatajwa kuwa ndiye fundi wa kupiga pasi akiwa na wastani wa pasi 70 na 80 kwa mechi moja. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo zilivyo takwimu zake kwa upande huo, lakini pia alitikisa kwenye vyombo vya habari vya Ghana baada ya kuweka rekodi ya kupiga pasi 112 kwenye mechi dhidi ya Asante Kotoko mwezi Aprili na kufanya aingie kwenye kinyang'anyiro cha kuwania tuzo ya kiungo bora kwa msimu kupitia tuzo ya Mvesho Awards. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kwa upande huo. Kwa hiyo pengine huenda akatua ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba na akawa miongoni mwa wachezaji ambao wanakuja kuunda sasa kikosi cha Simba kuimarika zaidi na kwenda kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa. Hususan hivi karibuni viongozi wamekuwa wakizungumza kwamba wanahitaji kikosi ambacho ni kizuri, kikosi ambacho ni imara, ili kuhakikisha kwamba wanajitengenezea mazingira mapema wakati wanaelekea kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika 2021-22, kwa sababu kwa msimu huu tumeshuhudia kwamba wamepambana hadi katika hatua ya robo finali. Wamepambana kadiri ya uwezo wao, wakafuta kumbukumbu na mawazo mabaya mara baada ya kufungwa na AS Vita magoli 5, lakini pia Ahly wakawafunga magoli 5. Lakini jambo limekuja kudhihirika kwenye dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam mara baada ya ile kauli mbiu aliyokuja nao aliyekuwa afisa habari wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Haji Sande Delebos Manara, ile ya Wo Inda, lakini pia ikaja Silence Killer na tukashuhudia kwamba mambo yameenda kwa uzuri kunako dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam na Simba kujihakikisha kwamba imeweka heshima katika michuano ya kimataifa, lakini pia kwingineko ikatengeneza icon nyingine ama ikaweka rekodi nyingine ya kutua taji la ngarambe ya ligi kuu Tanzania bara mara nne mfululizo. Kwingineko kwenye Azam Federation Cup ikiwa ni mara yao ya tatu sasa kuchukua taji hilo moja kwa moja. Lakini lingine ambalo wameliacha wakatupilia mbali ni kwenye michuano ya Mapinduzi Cup ambayo yalifanyika huko Zanzibar. Mwisho wa siku tukashuhudia timu ya Dar es Salaam Young Africans ikiibuka kidedea na kuchukua kikombe kile. Kwa hiyo kwa msimu huu unaotarajiwa kuanza Novemba 29, vita vinakuwa ni vikali kwa sababu kila mmoja anasajili, kwa sababu ikiwa na maana ya kwamba ana focus kuangalia kimataifa anaenda na nani, kimataifa anawapeleka wachezaji gani ambao wana experience ya kucheza michuano ya kimataifa moja kwa moja. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kwa upande huo. Lakini pia ni kujuze taarifa nyingine ambapo CEO wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Barbara Gonzalez yupo nchini Morocco kwa ajili ya kuandaa mazingira ya timu ambayo inatarajiwa kwenda nchini Morocco kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao, yani pre-season. Simba mwanzoni walipanga kwenda nchini Misri, ila masharti ya COVID-19 wameamua kubadili na kwenda Morocco, nchi ambayo watani wao klabu ya Yanga Dar es Salaam na wao wamepanga kwenda huko kwa ajili ya pre-season. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo. Kila mmoja anaenda kambi huko kuhakikisha kwamba anaenda kujipanga vizuri ili kutengeneza kikosi, kupata kikosi cha kwanza, first 11 ambayo itakuwa ni vizuri. First half inaweza ikafanya jambo lolote, lakini pia second half wanaweza ikafanya jambo lolote. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo, timu zote mbili zikijiandaa kuhakikisha kwamba wanawapeleka wachezaji kwenye mazingira ambayo ni mazuri zaidi. Unaweza ukashuka kwenye uwanja wako wa comment ukaniachia maoni yako na mimi nikapita nazo moja kwa moja bila kupepesa jicho wala kope, na mambo yakawa kuzuri kweli kweli. Ni moja kati ya taarifa ambayo tumeinyaka moja kwa moja kupitia hapa ndani ya Sport Vibe. Kama hauja subscribe, fanya hivyo kuingia miongoni mwa moja kati ya wale ambao wanadumu kupokea taarifa zetu kaza wa kaza ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Pongezi kwako kwa wewe ambao umefanya hivyo ili kudumu kupokea taarifa zetu kwa sauti ya juu moja kwa moja. Lakini pia kwingineko, kama ulikuwa haujui ama kama ulikuwa umepotoshwa, Faruk Shikalo pamoja na Metacha Mnata ni moja kati ya magolkipa ambao walikuwa wanafanya vizuri kwelikweli ndani ya kikosi cha Dar es Salaam Young Africans, lakini sasa wametemwa mazima mara baada ya mikataba yao kufikia ukingoni na sasa wameondoshwa ndani ya timu ya Dar es Salaam Young Africans moja kwa moja. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo ilivyo kwa upande huo, moja kwa moja kwenye taarifa ambazo tumezikamata kwa siku hii ya leo, na hii ni kubwa kuliko ambayo tumeamua tu kusogezee kwanza kabla zile zingine za moto ambazo zinakuja moja kwa moja kama vile ambavyo na sisi tunadumu kupokea moja kwa moja. Huyo jamani fundi sana tena sana, anasema kwamba skills zake ni za hali ya juu sana. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo wadau wanaacha maoni yao moja kwa moja. Asante na karibu. Hii ni Sport Vibe, usiache kusubscribe, kulike na kucomment na kushare ili kuwa miongoni mwa wadau ambao wanapokea taarifa zetu za kimichezo kaza wa kaza. Edo Lazaro Edward, Mr. Edo, asante na karibu.